Yaani kumsifia baba ni nyumbani, mkila nyama. Yaani watoto mimi naonaga hata kule nyumbani nikirudi, kama nimerudi niko vizuri, labda nilikuwa safari au siku hiyo mambo yamekaa vizuri, mfukoni panacheza vizuri. Hey, nikafanya vizuri pale nyumbani. Yaani pongezi sio za kawaida. Unakuta watoto wanakaa karibu na miguu hapa, baba baba baba. Wewe ujue mambo yako. Kwa tunaposifia tuna baba, sio tu katika mwili, hata katika roho. Kwanza mimi nachomshukuru Mungu kumpata baba ambaye ananifanya mimi, sio wewe, mimi kumtafuta Mungu huru. Yaani, I say, hivi nitachomoka Kahama hii? Mwanze kunitafutia chumba, maana saiti yangu inaisha. Amen. Yaani nyewe mtafute chumba, hata kama kina vumbi tutapiga floor. Wewe unajua nimetembea sehemu nyingi. Sikia, mimi kwenye hii Tanzania nimebakiza mikoa michache sana, hasa ya kusini. Upande wa huku kanda ya ziwa, hivi Musoma ni kanda ya ziwa? Ndo sijafika baba. Yaani Musoma tu ndo sijafika kwa upande huu. Na huku kanda ya magharibi Kagera tu ndo sijafika. Kanda ya kati yote nishamaliza, mashariki nishamaliza, kaskazini nishamaliza. Hapo tu ambapo sijazurura vizuri ingawa nimeingiamo ni Tanga. Kwa hii nchi kwa sehemu kidogo nimezurura. Na kote ninakoenda nimeenda nikiwa mlokole. Kwa hiyo nimekutana na akina baba. Ila baba wa safari hii. Ehe. Baba wa safari hii. Umesikia? Baba wa safari hii. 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 Sasa wewe jiulize kama ni kanda ya kusini tu. Nyanda za juu kusini kule ndo kwetu. Manake mikoa yote kule juu kusini nimepita, Katavi, Rukwa, sijui Songwe, Mbeya, Iringa. Huko ni kwetu. Huko kusini tu ndo kumebaki. Na kote napata baba. Afu siigizi. Niko serious. Yaani nikianza kuona tukautukufu kameanza kushuka. Yaani unajua mimi nina somo alilofundisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Michael limenikumbusha vigezo fulani nilivyopitia. Mimi waga nina kanuni ya kwenda pale juu kabisa. Yaani ndio tabia yangu. Nikifika mahali nataka nikae pale juu ili nione Mungu akifanya mambo yake. Ndio napendaga yani. Nisiwe naambiwa ona huku a. Yaani nikigeuka naona, nikigeuka naona. Yaani naona. Huku nikiwa nakumbuka hapa juu yupo mwenyewe. Haleluya. Sasa huko nilikokutana na akina baba, ingawa sio wote, wengine wana kasoro zao ambazo hapa sijaziona. Nikiziona kama ni za kusema nitasema, kama sio za kusema nitameza kama nilivyozimezaga zile kule. Amen. Sasa wengine hatari, ambapo yani akili yangu na nguvu zangu nilitamani niwekeze na maisha yangu, nikavunjika moyo, ni pale ambapo nilianza kusogelea mlima, naingia kwenye wingu. Unaona? Na wingu linaanza kunifunika, halijamaliza kuna mtu ananivuta. Rudi, unaenda huko ustahili wewe uingie, huko natakiwa niingie mimi. Hii nini? Ya ukiombea mgonjwa akapona, watu wakapiga makofi. Baba yako kabisa unamuita baba. Baba kwa heshima zote, sio kwa kuigiza. Ananuna. Eti tu mtu ameshuhudia, namshukuru Mungu, mwinjilisti aliniwekea mkono nikapona. Ananuna. Sasa nikiona tu, unajua siku ile tulisema Yakobo akautazama uso wa Labani. Ulivyo leo sio kama wa jana. Yakobo akasema ile mbio.
Kesho akiamka amenuna zaidi ya leo, unaweza ukanyang'anywa kila ulicho. Unashangaa umekusanya kakundi tu, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Unaanza kuhamasisha kakundi, sio kanisa. Yaani kakundi umeteua mtumishi Amosi, mtumishi Stendi, mtumishi nani, mtumishi nani, njoni tumuombe Mungu, tunamtaka Mungu, jamani tumuombe Mungu. Tena na hamasisho kubwa, ni kama ninavyohamasisha hapa hasa, tumbebe baba ni kwa nia njema kabisa. Mnaanza kuomba, alafu wingu linaanza kushuka, sio kwa mtu mmoja, linaanza kufunika kanisa hivi. Unashangaa baba amenuna. Sasa nisije nikaita mtu shetani, inabidi mimi kama ndo shetani niende niwaache na Mungu wao. Amen. Lakini Kahama, Kahama, hawa watu wawili wamenishangaza mno, mchungaji na mchungaji. Hebu ngoja tuendelee, inawezekana kuna mahali tunaenda. Kwa hiyo kama kuna dalali wa vyumba hapa, kuanzia mwezi wa 7 nataka chumba. Subiri miezi mingapi? Sasa kupata udhamini miezi 3, piga makofi. Ay, ay, ay. Mtumishi Ibrahimu anasema na yeye miwili. Imekuwa mingapi? Mitano. Hebu tuone, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Mama Faraja atamalizia wa 12. Inawezekana wa 12 ndio nikaenda. Eti mama. Anasema miwili. Amegoma mmoja, anasema miwili. Jamani, hatujajua chumba kitakuwa cha shilingi ngapi. Piga makofi kwa Yesu. Ndio maana nimewaambia hivi. Ndio maana nimesema hivi, Kahama au watakuwa wakiniulizia kule watakuwa wanajibu tu Kahama. Yaani kwa ufupi watakuwa wanasema Kahama. Maana yake niko Kahama. Kweli itakuwa dhambi? Jamani, Mzee Moleki naye anasemaje? Zani? Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Ninaye baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mama imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Imara.
Imara asiyeshindwa kamwe.
Acha waniseme, acha waniloge, acha wanisi, acha wani. Ninaye baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mama imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba.
Asiyeshindwa kamwe.
Mama imara.
Baba imara asiyeshindwa kamwe.
Mungu awabariki mno mno, Mungu akawafanikishe mno. Hapo sasa, kwa upendo huu inabidi Mungu anisaidie na mimi nipate hela nilipie miezi 6 mingine, manake nina deni la Kahama la mwaka mzima. Huko kwingine atasema Mungu. Haleluya. Unajua Mungu tunayemwabudu ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Mimi hata sijui hata vimetoka wapi. Yaani sijui.
Limekaa pale likawaza, likapanga, likaplani, ngoja nikapige kampeni. Jamani, sijui hata vilivyo viliko, lakini hayo yote yanatokana na kupata baba sahihi. Mungu awabariki. Na ninaamini kuna watu ambao natamani sana niwe nao hapa, wako nje ya Kahama, na mimi naanza kutafuta kodi ya kuambia waje. Kuna watu lazima tuwe nao hapa. Amen. Yaani kuna namba. Unajua hata kule duniani kule wakisajili kocha unasikia nisajilie na fulani, nisajilie na fulani, nataka na beki fulani, au ninakuja na benchi langu la ufundi. Amen. Lakini kwa anga la Kahama nina watu natamani niwe nao Kahama. Amen. Ila Mungu ni mwema. Mungu awabariki sana. Asanteni. Na hiyo ni sadaka mliotoa. Ni sadaka. Hebu tufungue Biblia katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 15. Sura ya 15 Injili ya Mathayo, anza ule mstari ule wa 22. Anza 21. Tunaendelea na somo letu, tamani kumuona Yesu katika utukufu wake. Na mtumishi wa Mungu Mchungaji Michael amezungumza juu ya patakatifu pa patakatifu, palivyo na nguvu, palivyo na ladha, palivyo na uwepo, panavyovutia, panavyotamanisha. Na Yesu naye siku moja, jana tuliona alipanda mlimani akaenda patakatifu pa patakatifu, akawaonyesha wanafunzi wake yeye ni nani. Haleluya.
Amen.
Hemsoma hiyo.
Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 21, neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Yesu akaondoka huko,
Yesu akaondoka huko,
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Akaondoka akaenda kando kando ya bahari, kando ya Tiro na Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo
Na tazama mwanamke Mkananayo
wa mipaka ile akatokea,
mwanamke wa mipaka ile ya Sidoni akatokea,
akampazia sauti akisema,
akampazia sauti akisema,
unirehemu Bwana,
unirehemu Bwana,
mwana wa Daudi,
mwana wa Daudi,
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Wala hakujibu neno.
Yesu hakujibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea,
Nao wanafunzi wake wakamwendea Yesu,
wakamwomba wakisema,
wakamuomba Yesu wakisema,
mwache aende zake,
mruhusu tu aende zake,
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
maana anapiga kelele nyuma yetu.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia
Yule mwanamke akaja akamsujudia Yesu akisema, Bwana, unisaidie.
akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
si vema kukitwaa chakula cha watoto
siyo vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana,
Akasema, ndiyo Bwana,
lakini hata mbwa
lakini hata mbwa
hula makombo yaangukayo mezani pa bwana.
hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Ndipo Yesu akamwambia,
Ndipo Yesu akamwambia, mama,
mama, Imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Akapona binti yake tangu saa ile. Barikiwe. Haleluya.
Amen.
Jana tulimuona akida mmoja ambaye alimwendea Yesu. Ni akida mkuu wa jeshi, ana kikosi, lakini ameenda kwa Yesu kwa ajili ya mfanyakazi wake wa nyumbani, sio mfanyakazi wake wa ofisini, labda sio mfanyakazi mwenzake, sio makamu wake jeshini, no, mfanyakazi wake wa nyumbani. Ameumwa akaparalaizi, akapigwa stroke. Na jana nikasema ukiwa na mgonjwa wa namna hii inabidi umtafutie mfanyakazi atakayemhudumia. Maana yake hawezi kufanya chochote bila msaada, maana kwake kila kitu kinafanyika hapo hapo alipo. Haleluya. Yule akida akasikia habari za Yesu Kristo, akamwendea akamwambia, Bwana mkubwa, nisaidie, mfanyakazi wangu anaumwa, hawezi, amelala nyumbani, amepooza. Na jana nikasema kama tutapokea taarifa za mgonjwa hapa, tukaambiwa kuna mgonjwa, tutasema kamleteni. Lakini kumleta inategemeana na mgonjwa ana hali gani. Maana kama amepooza, nikasema jana, inabidi tutengeneze grupu, tuingie kwa shifti kwa ajili ya kuhakikisha mtu huyu anapata usalama. Yule kamanda, yule deti kamanda, mkuu wa kikosi, akamtazama Yesu kwa viwango vya juu, akamtazama Yesu kwa utukufu mkubwa. Pale Yesu alipomwambia nenda nyumbani, nitakuja nimponye, wala haulizi unakaa wapi, Dodoma, unakaa wapi, Tabora, unakaa wapi, Kigoma, haulizi, ila anamwambia nenda, nitakuja nimponye. Yule kamanda akasema hapana, mimi sistahili wewe kukanyaga kwenye nyumba yangu, sema neno na mtumishi wangu atapona. Yesu akageukia mkutano akawaambia, sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli. Amen. Katika Israeli sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Akaanza pale pale kuhubiri, kabla hajatoa ofa ya kuponya, akaanza kuhubiri, ninawaambia watu watatoka mashariki na magharibi, watakuja kukaa na Ibrahimu kwenye ufalme wa mbinguni, sio wa duniani, sio huu wa mafisadi, sio huu wa wanyang'anyi, sio huu wa kisiasa. Ufalme wa mbinguni, watu watatoka mashariki, watatoka magharibi, watakuja kukaa na Ibrahimu. Amen. Amen. Kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini wana wa ufalme watatupwa nje. Juzi nilisema watu wenye imani kubwa wanaona, hawahitaji darasa. Na leo nikwambie, kumjua Mungu hakuhitaji uende darasani theolojia. Tena niwaombe watu wa Mungu, kwa kadri tutakavyoendelea sana, tujaribu kumsikiliza sana Mungu.
Huko kwenye theolojia kumeharibika sana. Jana alikuwa ananiambia mtumishi mmoja, ananiambia kuna chuo kiko Dar es Salaam kina elimu ya hatari, ni theolojia hiyo hiyo, na kina watu wengi, ni baraa. Moja kati ya vitu alivyonishangaza, aliniambia wanafundisha waziwazi kwamba Yesu alikuja kwa ajili yetu, kwa hiyo hata ukizini leo unaweza ukarudi kwa Yesu na akakusamehe. Kwa hiyo wamewapa watu uhuru wa kufanya wanachotaka maadamu wana nini? Wana Yesu. Ni chuo. Haleluya. Lakini kumjua Yesu hakuhitaji chuo. Wewe muone kwa mtazamo mpya, sio wa kibinadamu. Tunasikia mwanamke mmoja pande za Sidoni, lakini ni mwanamke anayetoka huko kwa Wakananayo, mtu wa mataifa, sio Mwisraeli. Akasikia Yesu amekuja pande za Sidoni, akaenda. Binti yake amepagawa pepo. Ni hatari, ni hatari mtu akipagawa pepo. Umo ndani mnaweza mkaja mkaokota vipande vya TV, masofa yatachanwa chanwa kama vile panya imekula. Maana aliyepagawa na pepo anafanya kile pepo anataka, hafanyi anachotaka yeye. Unaweza ukamshangaa ameenda kwenye chombo cha kuwekea unga akageuza kuwa choo, maana amepagawa na nini? Na pepo. Tena anaitwaga pepo mchafu. Yule binti amegaragazwa, ameteswa kwa wakati wa kutosha. Mama yake akamwendea Yesu akamwambia, tena amepaza sauti, sio wewe shida yako unaisema taratibu. Yeye aliona hapa hakuna siri. Amen. Hakuwaza binti yangu atakosa wachumba. Amen. Eti labda nikisema hadharani kutakuwa na aibu. Kuna vitu vya kusema hadharani ili umwaibishe nani? Shetani. Usivifiche. Amen. Usivifiche. Yaani kuna dhambi nawezi ikawa inakutesa ni kwa sababu ulishaichimbiaga kashimo. Kwa waga inatoka shimoni inakumeng'enya inakumeng'enya inarudi. Ni kama kapanya. Unajua panya ikipita chini ikaja kutoboa chini ya gunia la mahindi, unasemaje hapo? Shangaa tu gunia linapwaya huku juu. Panya inaingia humo inameng'enya inarudi. Yaani inakula na kusaza. Ndivyo pepo alivyo, ndivyo dhambi ilivyo. Kwa hata kama ni dhambi inakutesa, labda kuna roho ya uzinzi inakusumbua, inakutaharakisha. Unajua roho ni roho tu. Usifanyie mazoea, itakuangusha. Inakupeleka vibaya, inakupeleka heka heka. Umefunga ukafunga tena, imegoma. Unahitaji msaada. Wewe peke yako imeshashindikana hiyo vita baba, hauiwezi. Omba msaada nchi za nje. Omba msaada hata UN wakusaidie kuiondoa hiyo dhambi, itakuua. Amen. Unaweza ukawa uko smart lakini inakutesa. Ukija kanisani unasema afadhali, afadhali. Kumbe umeiacha pale mlangoni na kusubiri kila ikikuchungulia hammalizi tu na kungojea hapa. Mimi sisikiagi njaa. Weka humo utatoka tu. Humu kuna shandaraisi, unasikia uwepo, wakati mwingine unanena na kwa lugha. Kumbe roho liko pale linakusubiri, ukitoka tu limekuvaa. Twende. Mara unashangaa ex wako wa zamani amekupigia simu. Baby, leo nataka nikutoe out. Na wewe ukisikia out Unasahau ni roho. Lazima ubadilishe mwelekeo. Omba msaada nchi za nje. Sisi tulio nje na moyo wako ni nchi za nje. Amen. Tafuta mtu mwaminifu. Hacha ajabu utakuta upo tu hata mchungaji wako umwamini. Yaani kumwambia tu, yani baba, kuna hilo roho la uzinzi baba linanitesa. Unawaza mchungaji atanielewaje? Sasa kama mchungaji atakuelewaje, kwani Mungu anakuelewaje? Wewe hujajiuliza hilo swali la pili, nani bora akulaumu kati ya Mungu na mchungaji? Unaanza kuwaza, he Mungu wangu, naanzaje? Siku moja unajikakamua unasema ngoja nikaongee na baba. Unafika, baba, Bwana asifiwe sana baba. Bwana asifiwe baba yangu. Ah, nilikumisi baba. Mhubiri na yeye anakaa kwenye madhabahu moyoni anaanza kukuuliza, hivi una akili wewe? Hivi unafikiri mchungaji anakuona kwa tabasamu zuri hivi, ukimwambia si atageuka hapa hapa, atakuwa kama mbogo, hatakuelewa na ile heshima ulionayo. Hey, haya sema uone. Unashangaa tu, ah, baba niliona nije nikusalimie. Haleluya! Kumbe unatafunwa ndani, dhambi na kumeng'enya. Yule mama akasikia habari za Yesu, akasema sitanyamaza, nitakwenda nimwambie binti yangu anaumwa na ugonjwa wake sio ukimwi, sio malaria, sio kifafa, sio UTI, hapana, amepagawa na pepo. Yesu hakumjibu. Wale kule nje wanasema akauchuna. Yesu akauchuna, akanyamaza. Wanafunzi wanamjua, waga anatamkaga tu mambo yanatokea, wakamwendea kama washauri wake. Mwalimu, ruhusu tu aende, maana sasa imekuwa kero. Yaani huko nyuma ni kelele tupu huko, anatuuzi sasa, mruhusu aende. Akawaambia, mimi mnayeniona sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapo ndo watu waga wanachanganya mafaili, wanaanza kutuambia, oh, mumejiingiza tu kwa Yesu, Yesu alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Wewe amini hivyo tu, na sisi tuamini hivi tunavyoamini, alafu mwisho wa siku tutaona. Maana vitabu vyote vyote vya dini hata za kipagani vinamjua Yesu ni nani. Hata vya kipagani. Nataka nikwambie hata vitabu vya wachawi vinajua Yesu ni nani. Nisoma kitabu kimoja, yule mtu akawa anatoa ushuhuda anasema, jamani, nyinyi huko hamsomi Biblia, kuzimu wanasoma Biblia kuliko kawaida. Yaani kuzimu mapepo yanakaa yanapitia nini? Biblia. Nguvu za walokole zimekaa wapi humu? Hivi ziko upande wa Mathayo au upande kuzimu? Kuzimu. Sasa huku duniani unakuta kama mtu kamechanganyikiwa, kamekula sembe na nyama, kanaanza kusema nyie Wakristo wahuni. Kuzimu mapepo yanatafuta. Hivi nguvu za walokole zitakuwa mwanzo? Hapana, mbona huku hatuoni? Labda zitakuwa Luka. Wanafunua wote Luka, wanaisoma Luka kuanzia sura ya kwanza mpaka yote, hawaoni. Wanasema tuweke, tutume wajumbe waende kanisani wakasikie kwanza wao waga wanapataje zile nguvu kwenye Biblia. Anakuja mtu kama vile ameokoka, kumbe ni mjumbe. Amekuja kutafuta nguvu za nani? Za walokole. Ziko wapi? Sikia. Yesu aliposema hivyo, yule mwanamke akasogea, hakuogopa, akasujudu, akamsujudia, akamwambia, tafadhali mwana wa Daudi nisaidie.
Binti yangu anaumwa, amepagawa mapepo. Yesu akamtazama akamwambia, mama, sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Hebu nikuulize wewe, ukiambiwa hivyo kwamba eti sio vizuri kuchukua chakula cha watoto kuwapa mbwa, utakuwepo hapa? Utakaa hapa? Yaani utakuwa wewe ndio bango Kahama nzima. Lile kanisa la wahuni wamenitukana eti mimi ni mbwa. Lakini Yesu anamwambia Mkananayo,
Ona ule uwezo wa yule mama, kuona namna Yesu alivyo, kuiona nguvu ya Yesu ilivyo, kuona uwezo wa Yesu, kumuweka Yesu kwenye utukufu wake. Anasema ni kweli.
Yaani amekubali mimi ni mbwa ndio. Unajua kupata kitu unachokitaka si jambo rahisi. Sometimes jizime data. Yaani ni dhambi tu ndo waga tujizimi data. Dhambi tu. Amen.
Dhambi tu.
Eti sijui kuna mlembo amekatiza mbele yangu, eti nizime data. Nifunge na sehemu ya nani? Ya mawasiliano ya internet. Kwamba hakuna atakayejua. Umejizima data. Nataka nikwambie data ya Yesu inashika hata kama hujafungua wifi. Amen.
Yesu atakuona.
Yaani Yesu ni zaidi ya line. Yesu ni zaidi ya betri. Haleluya.
Yule mama akasema sawa, mimi ni mbwa, nakubali, lakini hao mbwa unaowasema wanazo haki zao, na wao wanakulaga chakula miguuni pale kwa bwana zao, kikidondoka wanakula,
na mimi nimekuja nataka kula. Yesu akamtazama yule mwanamke, akamwangalia kwa viwango vingine, akaitazama ile imani, akasema, mama, imani yako ni kubwa. Hakuna mtu aliambiwaga imani yako ni kubwa, ni huyu mama tu, Biblia nzima. Wanafunzi tu waliendaga wakasema, Bwana tuongezee imani, wakafarijiwa. Hata kama kaimani kenu kangekuwa kadogo kama chembe ya haradali, mungeuambia hilo limti hapo nje, ng'oka, nenda baharini, ziwa Victoria huko, kapandwe kule, lingewatii, lingeenda. Lakini huyu mwanamke Yesu anasema imani yako ni kubwa.
Waliomwendea Yesu wengine waliambiwa imani yako imekuponya, wengine waliambiwa jipe moyo,
lakini yule mama akaambiwa imani yako ni kubwa. Ni kwa sababu alimtazama Yesu kwa viwango vikubwa. Watu waliomtazama Yesu kwa viwango vikubwa walipata manufaa makubwa, waliona fursa nyingi, walijibiwa maombi yao, walipata nguvu baada ya kuwa dhaifu, waliongezeka uwezo wao, walikuwa na imani isiyoteteleka. Akamwambia, na iwe kwako kama unavyotaka. Wala Yesu hakumwambia binti yako apone. Nataka nikwambie, tukiwa na uwepo wa Mungu mahali hapa, tukipafanya mahali hapa pawe makao ya mbingu, utukufu wa Mungu ushuke hapa, kila neno litakalotamkwa kwenye madhabahu litakuwa na nguvu ya kuja kukusaidia. Litakuwa na uwezo wa kukuinua kutoka mahali ulipo. Yesu anamwambia yule mwanamke, na iwe kwako kama unavyotaka. Biblia inasema binti yake akapona saa ile ile. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uwezo na ukubwa wa ile imani aliyokuwa nayo yule mama. Alikuwa na uwezo wa kustahimili, alikuwa na uwezo wa kutambua, lakini hakumchukulia Yesu kawaida.
Inawezekana uko kwenye level ndogo.
Watu wamekudharau, watu wamekukatia tamaa. Mchana wa leo nataka nikwambie, amsha nia yako, weka imani kwa Yesu, ongeza kiwango cha kumwamini, ongeza kiwango, badilisha mtazamo wako, mtazame Yesu katika utukufu mkubwa, ndipo utaona yale unayoyataka yakitokea kwenye maisha yako, yakitendeka kwenye maisha yako. Ni pale tu
utakapomtazama Yesu katika utukufu wake. Inawezekana umeambiwa Yesu ni mtu wa kawaida. Waliomuona Yesu ni mtu wa kawaida hawakupata kitu. Tajiri mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nifanye nini ili nipate ufalme wa mbinguni? Ni tajiri. Yesu akamwambia, wazijua amri? Akasema, zipi hizo? Eta anamuenjoy Yesu, zipi hizo? Azitaje mwenyewe. Usiue, usizini, usiseme uongo, waheshimu baba yako na mama yako na zingine hizo. Akasema, hizo baba nimezishika tangu niko mtoto, nimeziishi. Mzee wa chabo akamchapa. Anayeweza kuona mifupa inavyoumbwa tumboni mwa mama, anayeweza kuona tumbo la mama bado kitoto ni kichanga, anajua humu kuna wa kike au wa kiume, yeye anaona. Akamtazama yule bwana, akagundua kuna tatizo,
akatumia skana,
Asante.
Akamskani,
sio alimpiga ultrasound.
Akagundua pamoja na kuzishika sabato za Bwana alizoziamuru, bado ana shida.
Shida ambayo mchungaji wake asingemwambia, kuhani wake asingemwambia, maana ungemuuliza fungu la kumi anatoa, ukimuuliza kufunga anafunga.
Yesu akamskani.
Alipomskani hivi akakuta kuna mwiba katikati ya mema, kuna ubaya. Usijifariji. Tatizo letu ni kujifariji.
Ukisikia maombi yanagoma, anza kujikagua, wapi mwiba umeingia, utengeneze, badilisha mtazamo wako, acha kujilinganisha linganisha na watu.
Nimekwambia mapema, hatuko level sawa. Tena nikakupa na mfano tu, wewe nenda hata huko misibani utaona level zetu sio sawa. Kama level za marehemu tu sio sawa, sembuse sisi tulio hai. Amen.
Yesu alipotumia skana
akagundua kuna shida, akamwambia sawa, nashukuru kwa kuna zishika amri zote ni vizuri, basi we nenda tu nyumbani kauze ulivyo navyo, alafu urudi. Kauze ulivyo navyo uwagawie na maskini, alafu urudi uje unifuate. Amen. Jamaa lilianza kuwaza, na sitaki kuzungumza benki, maana miaka hiyo kulikuwa hakuna benki. Watu walikuwa na vibubu vyao. Vibubu havijaanza leo. Mtu akiwa na milioni 200 ana kibubu chake nyumbani. Miaka iliyopita huko, watu waliokuwa wanaishi karibu na milima wanajua, wale matajiri, pesa zilikuwa zinabebwa na panyabuku. Nashangaa kwenye mashimo ya panyabuku huko kuna manoti yamejaa. Kwa hiyo kama kuna litajiri lilishajazaga jazaga mahela ndani, hasa Wahindi wale walikuwa hawapendi kupeleka, maana benki ilikuwa ya serikali, hawapendi kurundika hela kule kwenye benki za serikali, walikuwa wanarundika majumbani. Kuta panyabuku alishagunduaga kwa kiota chake pa kulalia watoto ni noti. Amen.
Jamaa likaanza kuwaza yale masanduku lililoweka fedha. Hakukuwa na fedha za karatasi, kulikuwa na makoili tu, haya mashilingi haya ndio walikuwa wakiyatumia. Akawaza dhahabu alizonazo, ana utajiri. Magari ya siku zile hayakuwa haya maviete. Mtu akiwa na farasi na limkokoteni ni tajiri. Mtu akiwa na punda natoka hapa naenda Katoro, napanda punda enda Katoro, ni tajiri. Umo njiani watu wananipisha, wanasema tajiri anafanyaje? Anapita. Sasa leo kanunue punda upande uone kama watakupisha, watakusaidia kumchapa huyo punda ili akushughulikie. Haleluya.
Likawaza mifugo niliyonayo, likawaza mambo aliyowekeza, akafikiria. Lakini kilichomuuma, nataka nikwambie, sio kuuza vile vitu.
Kwani angeuza fedha si angekuwa nazo? Nataka nikwambie kilichomuuma yule bwana ni kurudi kumfuata Yesu.
Kawape na maskini, kisha uje tufuatane, nitakuonyesha huko kunakokaa ufalme unaotaka. Watu wanagoma kukaa chini wafundishwe. Huko ndiko kumfuata Yesu. Tukisema Jumatano ibada, unakuja ibadani. Tukisema Ijumaa maombi, unakuja kwenye maombi. Hapa unamfuata Yesu akuonyeshe huo ufalme unaotaka.
Nashangaa makanisa ya leo, sijui wanamfuata Yesu wa wapi, au ni yule Yesu wa kwenye picha, au wanamfuata Yesu wa Kenya kule.
Unakuta mtu anakuja kabisa eti nataka kuokoka, unamuombea analia na machozi ya unafiki. Ukimwambia kata hizo rasta hataki.
Leo hii tunawapiga drums, wapiga gitaa kwenye makanisa yenu huko, si mnawaona? Sisi hapa hatuna, marufuku. Hey, basi bahati nzuri nimeshapata ofa ya mwaka mzima. Nakwambia mwenye rasta akanyagi pale. Yaani hapo. Alafu bahati nzuri waga nina msimamo, siumbishwagi hivi. Hata kama nimelala njaa, mimi nikiamka nina Yesu. Siumbishwagi hivi, sina hiyo tabia. Pale hawezi kukanyaga mwenye rasta. Tafadhali sana, hata kama anajua kupiga drums, kama hataki kunyoa rasta, marufuku kukaa hapa. Marufuku. Hapa nazungumza kwa niaba ya mbingu, sio kwa niaba ya mtu.
Eti wakuja tunataka tu washirika.
Unamwambia kijana, wewe huko ulikofungia suruali sio kiunoni, huko ni matakoni. Pandisha ikae kiunoni, suruali inafungiwaga kiunoni. Hataki. Unasema nina mshirika. Fukuza. Sasa una mbingu au unampeleka ile ya Morogoro?
Tumekuwa na watu wa ajabu ajabu, ni kwa sababu tumemchukulia Yesu
ize. Eti oh, alisema viacheni vikue, vikue kwenye shamba la nani? Kwenye shamba la nani? Umo vinavyokuwa. Alafu wala miba haikung'olewa ikaletwa, ilikuja kupandwa. Kwa si vitakavyokuwa humu ni vilivyopandwa.
Wakati tunapanda tunaamini na shetani anapanda. Kazi yetu ni kupanda mbegu iliyo njema ili yote ikue, iongezeke, izae 100, izae 60, izae 30.
Nani alikwambia eti tutaviacha vikue? Vikulie kwenye shamba la nani? Wakati mzee ameshasema huu msimu sio wa kulima, huu msimu ni wa mavuno.
Kwani hajasema msimu wa kulima ulikuwa wa Yesu? Saa hizi ngano zilishaiva. Yesu anasimama, anaona makutano, anawaambia wanafunzi, mavuno yako tayari. Alafu wengine wanatuambia eti tuviache vikue. Tuviache vikue wakati tuko kwenye mavuno? Vinakuwa viende wapi? Viliwe na ndege? Haleluya.
Tunafyeka magugu yote yajiandae kurundikwa mahali kwa ajili ya kusubiri moto, na wakati huo ngano inapepetwa vizuri, inaandaliwa vizuri kwa ajili ya kuwekwa ghalani. Hiyo ndiyo kazi tuliyoitiwa. Yesu tunayemsema, hatutaacha kumsema. Yeye
ni mtakatifu katika utakatifu wote. Nilisema jana, nitahubiri mpaka nazeeka. Siwezi kumung'unya maneno.
Siwezi kuwa mnafiki kama wanafiki wengine wamebaki tu na historia.
Unajua, mimi niliokoka kwenye mkutano wa Kurora. Unachofanya ndicho alikufundisha. Unatutisha sisi kuokoka kwenye mkutano wa Kurora. Unavaa debedesha eti kwa sababu uliokoka kwenye mkutano wa Kurora.
Unachunga watu wanapanda mpaka madhabahuni wamevaa vimini
eti kwa sababu uliokoka kwa Kurora. Unatutisha sisi.
Yesu yuko kwenye viwango vingine. Yesu amekataa chakula cha watoto ni cha watoto. Yupo mwenye imani anasema, hata kama nikiwa mbwa,
maadamu nimekuona wewe ni Bwana wangu, nitakula. Yesu ni wa ajabu, matendo yake ni makubwa.
Nilisema jana, tutaenda kwa nguvu kubwa, wala hatutatishwa na mtu, hatutasumbuliwa na wasomi,
wala hatutasumbuliwa na wenye vyeo, maana hatuna muda na vyeo vya watu.
Tuna shida na nafsi za watu, maana tunaamini akiokoka mtu mmoja alafu akawa ni waziri,
hiyo idara itakuwa makini sana. Amen.
Tunaamini.
Kwani Yesu si walimwendea hawa maakida? Jamani, tuhubiri injili ya kweli, watakuja hapa. Hii ni Kahama, watakuja hapa tena. Niwaombe tukazane, tuko kwenye mavuno wala hatulimi. Amen. Tuvune hima hima, maana hatujui msimu ukoje. Tuvune hima hima, watakuja hapa. Ninaamini watakuja. Watakuja maafisa, watakuja hapa. Na wakifika labda wakute nimeshaendaga. Anayestahili toba atapewa toba. Amen. Sio mtu anakuja kijanja janja, nimesikia habari zenu, kwa kweli hapa kuna uwepo wa Mungu. Tuambie umekuja kutubu au nini? Hiyo ndio kazi iliyotuita. Acha kutupamba. Haleluya.
Watakuja. Watakuja kama vile mwanamke yule Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani, wakamwambia Israeli imepata mtu mwema ambaye anatawala katika Israeli, na sasa taifa la Israeli limestarehe kwa amani.
Akasema sikai, naenda. Akaenda. Alipofika wanafikiri ni mgeni tu, kumbe ni mshamba. Sio mgeni tu, ni mshamba. Mara ashangae meza, aone watumishi walivyovaa sare, kumbe mgeni mshamba. Mara aone namna Sulemani akikaa kwenye kiti chake namna hii na watumishi wake wakajipanga, wanashangaa. Hey, jamani, sisi kiti chetu waga kinakaa kule. Huyu mfalme wa namna gani huyu? Mbona amekaa na watumishi wake?
Mwishowe akashindwa kuvumilia.
Hebu sema akaropoka.
Akashindwa kuvumilia,
akasema wana heri hawa, Wanaokaa karibu na wewe wanasikia hekima yako, tena wanaheri wanaokaa mezani pako kula chakula. Nimeshangazwa, hata hajaulizwa eti mama, unaonaje maandalizi na mapokezi? Hajaulizwa. Yaani kwa sababu ya ushamba, mshangao umekuwa mkubwa ndani, mwisho akaropoka.
Sio niliyosikia tu,
Yale niliyosikia ni madogo, ila niliyoyaona ni makubwa. Wanaheri watumishi wako wanaokaa. Yaani kwa mantiki kwamba ni kama alikuwa anamchumbia Sulemani, unaonaje nije niwe malkia wako? Ili naye awe anakaa karibu anasikia nini? Hekima. Piga makofi kwa Yesu.
Mtazame Yesu kwa viwango. Yule mwanamke akamtazama Yesu akasema, ni kweli mimi ninaweza kuwa kwenye hadhi ya mbwa na wala ninaweza nikawa sistahili, lakini wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe unaweza kunisaidia, wewe unaweza kunitoa kwenye tatizo hili. Yesu hakusita kumwambia, akasema, mama, imani yako ni kubwa, nenda na iwe kwako
kama unavyotaka. Wako wapi wenye imani kubwa wanaomtazama Yesu kwa viwango vingine? Wako wapi wanaomtazama Yesu kwa viwango vingine? Usishie kuhudhuria ibada, tazama kwa viwango vingine, mtazame Yesu kivingine,
Badilisha mtazamo wako, mtazame Yesu kwa namna nyingine, maana kila mmoja aliyekuja hapa ndani yake ana haja yake. Hebu geuza hiyo hoja ulionayo moyoni mwako, itazamishe kwa Yesu. Angalia ule uwezo alionao Yesu, angalia ile nguvu alionayo Yesu,
angalia lile neno lenye nguvu alilonalo Yesu, linaweza kubadilisha. Nimeona watu wakibadilika, watu wakibadilishwa tabia zao, watu wakibadilishwa mwenendo wao.
Kwani hata mimi ninayenena hapa sikuwa namna nilivyo, nimenena kila wakati. Mimi niliyekuwa mwenye dhambi leo naweza nikazihubiri Injili. Yesu tu anatosha, Yesu peke yake.
Usimchukulie kawaida, badili mtazamo wako, mchukulie kwa hali ya juu, mchukulie kwa utukufu wake, ili uone mambo yakienda. Dunia imeharibika, tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Yesu. Nimeona vile dunia imeharibika, unakutana na vijana wadogo lakini wanavuta bangi, unakutana na vibinti vidogo, unakisalimia hujambo, eti poa. Yaani kakikutazama usishangae, ndivyo kalivyo. Yaani kanakulinganisha na lile libaba limchepuko lake. Kwa kakikuangalia kanasema yule mbona hata wajana usiku anamzidi huyu, sasa huyu ndo wa kumpa shikamo.
Ndio dunia ilipofika. Bila Yesu hatuendi, lazima tumhubiri Yesu
yule aliye na utukufu, ambaye anaweza akashika familia zetu akazitunza, mabinti zetu wakatuelewa tunapozungumza, vijana wetu wakatuelewa tunapowaelewesha, familia zetu zikakaa kwenye amani. Haleluya!
Tunamhitaji Yesu ili nchi yetu ya Tanzania ikae kwenye utulivu. Tunamtaka huyu Yesu, yeye ambaye akisimama kwenye nchi yoyote anaonyesha amani inatawala, anaonyesha uzima unatawala, anaonyesha baraka zinatawala, ambaye alikuja kwa masikini na tajiri.
Yeye hana ubaguzi kwa wakubwa na wadogo, anawataka. Yeye ni mwaminifu, anayo nguvu, anao utukufu, anao uweza, anayo mamlaka. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, sio Waisraeli. Hapana. Israeli wakimtazama wanamtazama kama Masihi, wanamtazama tu wakati mwingine kwa kejeli, wanaweza wakasema ni blaza, mtoto wa ukoo wa Daudi. Nisikilize, sivyo tutakavyomtazama sisi. Tukimtazama tutamuona kama Mwokozi aliyeokoa maisha yetu, aliyetufanya tusiwe wazinzi, aliyetuondoa kwenye zinaa, aliyetutoa. Leo tumesimama tunazinena habari zake. Huyo huyo hatatubagua kwa jinsia, wala hatatuambia hili kundi ni la wanawake na hili ni la wanaume. Hapana, hatatukaribisha. Njoni wanangu. Ni baba yupi akifika nyumbani ambaye binti yake akimuona anamkimbilia kwa furaha? Baba mwenye upendo akimuona binti yake anamkimbilia kwa furaha, anasema baba karibu. Mtoto wake anamlaki. Baba yupi anamkwepa, anasema mimi ni wa kiume? Sijawahi ona, sijawahi ona. Hata mimi nina mabinti zangu, nikifika nyumbani wanani wao, nami ninawakumbatia kwa upendo. Mimi ni baba, wala sijui kama ni wa kike, najua ni wanangu. Ninawaombea baraka. Kuna wakati tunaomba binti zangu wanalia, kuna wakati tunaomba uwepo wa Mungu unashuka.
Ninatamani Yesu huyu ninayezinena habari zake, watu wamwelewe. Anaweza kubadilisha historia iliyovurugika, maisha yaliyoharibika, familia iliyotawanyika.
Yesu anaweza kurudisha.
Ninampenda huyu Yesu jamani, nitamhubiri hata nitakapozeeka, nitamsema
kwa uaminifu. Yeye ni Bwana, ni Mwokozi, ni Mungu. Sitaacha kusema, hata kama watu watasema Yesu ni mwanadamu, Yesu ni mtu, hata walete na maandiko.
Nataka nikwambie, sihitaji kumuona Yesu wa kwenye maandiko.
Nataka kumuona aliyeniokoa, nataka kuona aliyebadilisha maisha, nataka kuona anayenilinda, nataka kuona anayenitunza, ambaye familia yangu iko salama. Huyo ndo nataka muone, sio yule aliyezaliwa horini, sio yule aliyewekwa msalabani.
Hapana, ninataka nimuone
huyo Yesu aliyekufa na kufufuka, yuko mbinguni, ambaye maserafi na makerubi, ambaye wazee 24 pamoja na wale wenye uhai wanne wanapiga magoti, wanasujudu mbele zake,
kama wanasujudu wenye uhai wanne, wale wazee 24 na heshima zao wanazo taji,
wanazivua, wanaziweka chini mbele ya huyu Yesu.
Huyu Yesu huyu awe mtu wa namna gani?
Afanane na babu yangu, afanane na nani? Afanane na mtume?
Hapana, hapana. Yesu huyu
ni Mungu. Kama wale wazee wanakiri, wastahili wewe uliyechinjwa umnunulie Mungu watu wa kila taifa, watu wa kila taifa. Jamani, huyu Yesu ni mwema. Muone kwenye utukufu wake, muone kwenye uwepo wake, muone tu kwenye viwango vya juu. Unaweza ukasimama pale ulipo, muone tu Yesu. Hata kama watakupa maandiko wakwambie ni wapi Yesu amesema ni Mungu, waambie sisubiri aseme kwa maneno,
matendo anayotenda
kwangu yanatosha. Yeye
waambie inatosha, inatosha anayotenda kwangu.
Sisubiri tena Biblia iandikwe upya ili pawe na mahali panaposema Yesu ni Mungu. Hapana, mimi sisubiri, singojei. Hapana, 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 siwezi kusubiri, siwezi kusubiri.
Sitagojea tena, sitagojea Yohana andike tena ufunuo mwingine eti aandike Yesu ni Mungu. Hapana, inatosha. Amejifafanua, anasema mimi ni Alfa tena ni Omega. Nani wa mwanzo na wa mwisho kwenye maisha yako? Kama ni Yesu, ni Mungu huyo. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu.
Oh, Yesu.
Yesu wewe
Oh, Yesu.
uko hapa, uko hapa,
Oh, Yesu.
uko hapa.
Yesu.
Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana.
Oh, Yesu.
Unaweza ukapita mbele wewe ambaye unataka kumpokea Yesu, unahitaji maombi kwa ajili ya kumpokea Yesu, unaweza ukapita mbele.
Yesu. Yesu.
Nikualike tu kwa moyo wa upendo, umpe Yesu maisha yako. Anakupenda, anakupenda Yesu, anakuhitaji Yesu, anakuhitaji Baba, anakuhitaji Mfalme, anakuhitaji.
Oh, Yesu. Oh, Yesu.
Wewe unahitaji maombezi, ambaye mwili wako hauwezi, ambaye huoni kama mambo yanaenda vizuri, unaweza kupita mbele, unaweza kuja tumuombe Mungu.
Oh, Yesu.
Yuko mahali hapa Yesu, yuko kwenye madhabahu Yesu, yuko mahali hapa Yesu. Wewe njoo tu kwa kumaanisha, njoo tu mtazame kwa mtazamo mpya, usimwangalie kwa ubinadamu, mwangalie kwa jicho la kimungu, mwangalie kwa utukufu na nguvu zake, vile alivyo mzuri Yesu. Yesu wewe, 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 Yesu, Yesu, Yesu yuko hapa, yuko hapa Yesu ambaye hahitaji vitu vya kumsaidia. Yuko hapa Yesu, hahitaji maji ya upako, hahitaji mafuta ya upako Yesu, hahitaji chumvi na udongo, hapana. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Yesu. Yesu, Yesu wewe, Yesu wewe, wewe uko hapa, wewe uko hapa Bwana, wewe uko hapa Bwana, wewe uko hapa Yesu, wewe uko hapa Yesu, wewe uko hapa, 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 uko hapa, uko kwenye madhabahu hii, uko kwenye madhabahu hii, uko hapa kujifunua, uko hapa kujidhihirisha, uko hapa na uwezo wako, uko hapa na utukufu wako. Wewe ni Bwana, wewe unatosha, wewe ni nguvu zetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni ngao yetu. Ni nani aliye kama wewe? Kamwe Bwana, hatutanyamaza, hatutanyamaza kukusema, hatutanyamaza kuliitia jina lako, hatutanyamaza, hatutakaa kimya. Wewe uliyeko hapa, Yesu Mfalme, wewe ambaye
Oh, Yesu.
uko hapa.
Oh, Yesu. Yesu. Yesu.
Yesu, Yesu, endelea, endelea, please, please, shikeni maji, endelea kumwabudu Mungu. Yesu yuko hapa.
Naomba utoe kiki.
Yesu yuko hapa.
Yesu.
Yesu yuko hapa.
Oh, Yesu.
Yesu yuko hapa.
Oh, Yesu.
Yesu yuko hapa.
Yesu.
Jina lako Yesu, jina lako Yesu likitajwa, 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 linafanya maajabu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Uko hapa, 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 uko hapa.
Oh, Yesu.
Nguvu zako ziko hapa, nguvu zako ziko hapa, nguvu zako ziko hapa, uweza wako uko hapa, uzima uko hapa, ukombozi uko hapa. Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako kwa jina la Yesu ninakemea, ninaangusha kila hila alizoziweka adui, ninaziangusha. Toka! Nguvu zako Yesu ziko hapa, uweza wako Yesu uko hapa, mamlaka yako iko hapa. Tembea mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto utembee, moto uteketeze mipango ya adui, nguvu za adui. Katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Achilia neema yako, achilia nguvu yako, achilia uwezo wako, achilia mamlaka yako kwa jina la Yesu. Ninaziangusha madhabahu za giza, ninaziangusha falme za giza. Toka! Yesu Kristo, uko hapa Yesu, uko hapa Yesu, uko hapa Yesu. Nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako, uzima wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaangusha, ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, toka! Haya, toka, chia, funguka kila pando, kila pando, kila pando la adui ninaling'oa, ninaling'oa, ninaling'oa. Toka, funguka kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, uko hapa kwa ajili ya binti huyu. Ninasihi nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo. Binti huyu, binti huyu, kwa jina la Yesu ninaiangusha madhabahu ya giza ndani yake, ninaisimika madhabahu ya nuru ndani yake. Maisha yake sasa yaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Ninaziangusha madhabahu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, kila aina ya uadui juu ya maisha ya binti huyo, ninakataa, ninavunja ile agano la giza, toka njia katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi, wewe ni Bwana kwa ajili ya mwanamke. Nguvu zako ziko hapa, nguvu zako ziko hapa, uweza na mamlaka yako iko hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka kila udhaifu, toka kila zuio, toka kila uharibifu kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya Mungu, naachilia uwezo wa Mungu, naachilia mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iko katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iko hapa Bwana, kwa ajili ya binti huyu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu yako iko hapa, nguvu yako iko hapa. Msaidie binti huyu, msaidie binti huyu, msaidie binti huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu mwema, neema yako msaidie mtoto mdogo huyu, uweza na mamlaka yako Yesu, ninang'oa hila, mipango ya adui ikanyamaze kimya, nuru ikang'ae juu ya binti huyo mdogo katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wewe ni Mungu wangu, Yesu wewe ni baba yangu. Yesu wewe ni baba yangu, Yesu wewe mwalimu wangu, Yesu wewe bosi wangu.
Ponye mpe afya njema, nguvu yako ikamfunike, uweza wako ukamwambate katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu Kristo inaweza kuosha, inaweza kutakasa, inaweza kusafisha.
Yesu wewe mkufunzi wangu, Yesu wewe rafiki yangu, Yesu wewe rafiki yangu.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, uko hapa, neema yako,
Oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, Yesu, Yesu,
nguvu yako, uo moto, uo moto, uo moto kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Mungu mwema,
oh, Yesu,
asante kwa ajili ya binti huyu mdogo.
oh, Yesu, oh, Yesu, Yesu, Yesu.
Uweza na nguvu yako, mamlaka yako imsaidie katika jina la Yesu. Ninang'oa kila hila, kila pando la adui, mawazo mabaya ya adui juu ya binti huyu ninayakataa.
Yesu wewe ni baba yangu, Yesu wewe ni baba yangu, Yesu wewe ni baba yangu.
Naachilia neema yako, naachilia uweza wako, naachilia nguvu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu wewe ni Bwana wangu, Yesu wewe rafiki yangu, Yesu wewe baba yangu.
Roho ya ukombozi ikamsaidia binti huyu, hata makuzi yake akuwe katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, oh.
Mungu mwema, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba.
Yesu wewe rafiki yangu, Yesu wewe ni baba yangu, Yesu wewe rafiki yangu.
Hizo nguvu zako, huo uwezo wako, hiyo mamlaka yako, huo utukufu wako, achilia neema, achilia neema, achilia neema.
Oh, Yesu, oh, Yesu,
Wewe ni Mungu,
oh, Yesu,
wewe ni Baba. Ninauliza neema yako kwa ajili ya binti huyu,
oh,
nguvu yako na uwezo wako. Roho Mtakatifu,
Yesu,
tembea katikati ya binti huyu,
Yesu,
msaidie binti huyu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja roho ya giza kwa jina la Yesu, naachilia neema ya Mungu, naachilia uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Mwokozi, msaidie binti huyu, mwinue binti huyu katika jina la Yesu. Nguvu yako, uwezo wako, mamlaka yako imsaidie binti huyu mdogo. Nguvu yako imsaidie, mtegemeze kwa neema yako katika jina la Yesu.
Yesu,
Wewe ni Mungu,
oh, Yesu,
wewe ni Mungu,
oh, Yesu, Yesu,
wewe ni Baba.
oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, Yesu,
Kwa jina la Yesu, neema yako Yesu, Yesu mfalme, Yesu mfalme, hiyo damu ya Yesu, hiyo neema ya Yesu, hiyo nguvu ya Yesu ikuambate sasa, ikuinue sasa, ikuinue sasa. Inuka uangaze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu ni baba yangu, Yesu ni baba yangu,
Inuka uangaze, neema ya Yesu Kristo ikuangaze katika jina la Yesu. Ninaangusha
Yesu
kila madhabahu, toka kwa jina la Yesu,
Yesu ni baba yangu, Yesu ni baba yangu.
katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ninaangusha, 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 ninaangusha kila madhabahu, kila madhabahu, toka ndani ya mwili huu.
Oh, Yesu,
Achia, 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 achia roho ya uchungu, toka ndani ya mwanamke huyu.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. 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 Ita tu jina Yesu. Oh, Yesu.
Unaweza kusimama.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. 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 Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. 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 Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. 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 Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. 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 Oh, Yesu. Oh, Yesu. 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 Yesu.